Histoire kulikuwaka muwindaji moya wa nyama, anahwindaka manyama, matembo, masimba, anatega masamaki, analoba, anakuwa kule mpori yepeke tu akiwindana na hizi nyama. Alikuwa kadonge tu yena ni mutu wenye naishi mpori juu ya kuwinda manyama. Ni kusema kama ile mitego yake haikamate nyama, yeye na hata kula chakula. Juu unaona kule ni chisu chitike tu, kule ni pori, hakuna chakula, hakuna mashamba. Hause musebimwa njo vile pale vimuhindi jo hivi hakuna kule. Yeye kazi yake ni kuwinda tu zile manyama, akishatega akibahatika mtego wake nakamata pale nangia tadame. Tena nyama ya kuchoma, haiko nyama kupiga mchungu. Juu mafuta haiziongeza mnyama mu mafuta ingine, ilifo tu achome. Vile ndio ilikuwa maisha yake kule. Hauzi sema se utapata chuvi. Mwaya kupata chuvi haiko kule, ni fore sana. Hata njia kupata njia kabisa kule, Ilifo ushikaze sana juu upate njia. Na siku haizi jua se leo ni lundi au mercredi, anakuwaka tu kule tu yeye peke. Hata siku ya kanisa ikafika, hajue siku ya kanisa kama na leo dimanche, ye hajue vile, iko tu kule peke kuhindana na zile manyama. Hazi jua se leo tumefika mu 2020, anaishi tu kule yeye peke. Kisha vile vindege vya kabambi kabambi vinakula mchanga, vinatabua tabuaka chini. Siku moya alikuwa niko napita pita kule mshamba, aniko kata lenga kweshi vile vindege na visha ongola diama vishitia yulu kumuchanga. Njo akakosa kama ni nini, iko naona kitu nangara sana, anakosa kama ni nini, akaona saa hii nilisikiaka waseme hii vitu ya kwangarangara hivi vinakuwaka na valeri. Akaibebaka tu pa kakamata, akafata cha ile malenga, kaenda peleka ile diama muvile, wakaenda kustate akakapitika nafika hapa na vimushafu tunjo kana na hii diama. Saa zingine hii diama walimtuma tu nayo bosi kwa hapa chini na chitumbu tu ndio mwana katuma tu na vimuchafu kusudi tu waone ambo tunapasha mneglige hapa tusiko na mchafu, kisha lobosi linatokelea nyuma apre yeye. Njo bakajiuliza ambo ha twende pima kwanja kukilo, wanaangalia diama tu, wanaangalia wanapeleka na kwa wazee, wanasema saa zingine hapa sikunafika vibosi vya vitumbu ndio vinakiweka na hii maboru kanapitika na vile nayo namna gani. Njo pale kukakuka mbose moya mwenye nafuata mkamata se petit vene hapa udikala kwangu uishi mara moya kwangu tibuze juu kabile nye kalikuwa nakashapata lari ya mingi bakaona ambo hakataweza tena kuzitumikisha unaeba kalikuwa na fore tu njo tulifua tufate kakamata tu kavene hapa tufate ishi nako tu hapa hapa kabile nye tunjo kale kemuko naona hapa ku televizio kalifataka kanalinga grave bakisha kazoa bakakapere mangine manguo vile vya mchafu bakavitosha bakakanausha kakoka bogari ka vrai tina bashiri ba mkale katrauka pale bakanja kalinga mbu hapa kushapita fika ka master mwa hivi kabisa atuyebe kama kana bimazuu na yeba kalikuwa ka fore kule mchafu ilikuwa kana inachaka uzuri wako haponekane seba likanawisha ha kaka kwa poa watu bakasema mbo afta ilifona mwatu nifike pale japokuwa ni clotiri na mwatu ndakota pale nda ha. Wanawasha kapere na foni wanakuwa na kabipe kana kwa nauliza kaze kanaja itu ile mbosi amo kaka kaze kaka wanaita telefone sebe kama nini jiko nasema hapa wanasema iwe peti hawajua hivi vitu vya telefone leta hapa nione kama ni nani. Lo patrol unaona ni momi hata wanashangala akakabila nao kamenja kwa na washiria pa mutrao deja kanataka tudule hivi namna gani nako kamenja pata na mapele za sai tongo tongo deja pele ngwelelele. Lo patrol kasema luti alo ngai nani na bibi na Bunia bakaluka lukambo patrol kakamwa luti kapitia kanataka tuyaza hapa nako kamenja kwa hivi na washirishiri hapa deja mapele tongo tongo deja. Maisha inaendelea tu pale, kanaishi tu pale, wanaishi pale vile tu na wavaze wanakazoea ambapo mshokea na kabili mwevi ka kiuna tulingi hapa jua kuna kanajama katakata za fore zile za kuhindana na manyama kanakuwa nafanya fanya mchezo pale ya kuhinda manyama za kule za fore wanakuwa na kaka mwirambo ha akapitia nako kwa kiuna nafanya vitu venye hatu kaona hivi namna gani, kwa sababu ako kalikuwa tu kenye kanaishi mpori kutega manyama na kanajua ile tekniki mnajua ile ya kukimbizana kimbizana kanakuwa kimbizana kimbizana muhipeluze hapale kunani mklutiri abavwaze abana shangala mbo kiona kata na hirulo ya namna gani yenye hata yako na roro na bakurubashi hapa kambali kwa habakatake ya hivi wanakuwa na kama mambo akakabili kukajifunjia atujue kama ni aye muvazena akasema se aka mazoea akakapitisha nishangaza ilifo niulize tu huyu mwenyiko nako hapa kunyumba kama Kama kanatoka tu wapi, maana tu naona kaka pile kiko na ule mumere voisin anafika pale, alikuwa mere anasema se
Katoto unakatosha wapi? Mbona mimi naona katoto kaka kanawa kama kanajua mambo mingi. Mbona tulikuwa naishi naye tu hapa na haya tuonesha mambo ya mzuri mzuri hivi na kwa anatonesha yao tu leo.
Anasema lobile linasema losea huyu petit nilimtosha, alifika kwetu kubiro na diama, alitoka ase fore, alikuwa anahundana tu kule na manyama, alikuwa tu na ni mtu wenye anategaka nyama za pori, kuloba masamaki, njo alikiaka na diama, alibahatika kupata diama kule mpori, akakia tujisha hapa kunani kubiro yetu. Njo na mimi nikasema sasa akapitika amekuwa na lari ya troll phone kaangaje nikalete hapa tu kwangu tuishi tu nako nako hapa paske hii lari hata kama naka libere lari hakataweza kuigere 10,500 dolari ni lari ya kabambi ku niveau yaka kapiti kenye kalikuwa tu mu forest kanapasha dizi travera tu kule na mchisichi zinauzia tena kule bure. Njo nikakangaje nisa akapiti tu kavene kwa mwa njo mambo unakaona kakapitia hapa, unaona kanaiba kucheza mchezo tu ile hamfore fore kitu unaona tu sijo hele
Jona mimi nashakala mimi naona kabile nye na mie tu katafundisha mtoto wangu mazoa.
Njo kabili kale kalipataka tu kazi vile wakakangaje kule tu mfore, kakisha toka mfore kanafika mtao bana kakamata mara moya kanapata maisha ya bie nako njo kale kiko najiangalilia tu maisha kikizi kanapasha aranje mzuri namna gani kanachana na vile vya fore vya kufanya manani matega ya manyama ile kuloba masamaki kashacha juu kalikuwa kule kwanza mvua na kanyesha kako kasha toka kule. Unajua mtu kama alikuwa naishi maisha mabaya tu usaanja kunywa kachai asubuhi, kama magharibi unakula kasupu kabie, unapasha sasa musa mimi nabakilia huku hata kama hakuna kupokea hapa kufanya hii kazi ya kusukula magari hapa mamoto nitafanya tu hapa. Wakapatia tu pale kazi hingine hingine, wakaona mbona akapitiki kuna courage hata njoo unaenda unatuke mtu anawaka mfore anawaka tu niko na bule ya kufanya kazi ya vrai ya mtao, kama anapata engagement ya bie anapasha fanya kazi ya bie kama alikuwa mpori. Watu wanaona mtu mwenye na mpori wa kulima wa kuhinda nyama kama hana akili, sababu yeye tu maisha yake njoo ile. Mimi akafika muvile anapasha shanje tu anafanya kazi tena kushinda wale viko pale muvile, paske mtu ni mtu. Mungu aliumba mtu na akili yake tofauti tofauti. Wengine wiko na kazi ya bie wana neglige na wengine wanakosa hiyo msaada kupata hiyo kazi ya bie. Mimi na biko na akili ya kufanya kazi mzuri. Mimi kale kapiti kalifanyaka kazi ya bie pale bibo watu bakakalinga grave. Neryo chalikire checho amulwa noyu mwasunga kasi eyuwene okwilabira kasi eyo abya akakola omolimu eyo akatega esyonyama, eriloba esyosamaki, erilima ebikusa. Mwasunga ekasi eyuwene abihika omo muyi owobuthembo kabisa mubalhu bamukocha grave ambu akapitia kasi thundika lwika namo kamatsuka esyofuranga thulhu tukangaje kakekolha kazi yo hano yondeke kali omo buthembo kanemukolha ekasi yako sikali katasuba omoli kabiri kanerisuba emoli kundi kanemulangira ebindu ebinowene video bineyo kanemulangira oko TV. Neryo nawu mulikyetu wamasunga kazi eyuwene iwanatsungayo ndeke kundi hali abandu banene abalhahire oko kazi eyo sibawithe ebahati erisunga ekasi eyi. Neryo kabisa nawu tu wamasunga akakasi kuwene iwanatsungako bino nisuka erihuka omu restaurant, erighulha esyonzimba, ebiryato, eyo ni kasi eyuwene yinemuwathikya abandu banene, iwasomesya abana nabandi ibasunga amaisha awuwene. Abandu bakinemukolha esyokasi sikesike isyabaha esyokasi nenenene siwangabugha wuthi ha wukelhwa iwasambira oko kasi nene wuthi iwatsuka oko eryahisi. Namabugha nthi wasinja mukakwama esyo video syayi esi ngahulhawa mo Jivael antuka namabugha nthi wasinja oko bandu bosi abakakwama esyo video syayi esi ninabanzire kutsibu. Ekinywa ekyomundu owa kyo kikawathikaya omundu omu maisha wiwe owomungyakya kundi erihano sirihonda nikindu ekikawathikaya omundu namo myaka nemyaka yabirilhaba wukanibuka wusi munowa omu video moya hivi mukinywa moya hivi ekosei moya hivi muyanithulhako neryo nayi sinangaghenda omu maisha kyitya kyitya litholere nayi namabisunga ekasi kutse olhufuranga inanathondekalo ilhwaya oko muliro ilhwaya ndekendeke ngoko binatholere. Manake maisha kilikuwa kutega tu nyama na kuloba samaki. Yale ndiyo alikuwa maisha yake, akiishi yeye mwenyewe kule shambani, akishughulika na mambo ya kuwinda nyama, mtego akikamata, anauzisha, anapata hata kitu kidogo, anapata mavazi na vitu vingine vingine.
Ila bado ninyi ambao hamjapata kazi, ninawaomba sana mjitahidi sana mupate kazi, maana kazi ni nyingi, kazi haichagui. Kuna kazi nyingi hapa, kuna wataksimene, kuna walavadere, kuna watu ambao wanasukula pikipiki, hata kwenda kata sombe huku ngambo za Kalega, Mambasa. Unashukuru sana na kila kitu yenyewe unapata, usikuwe na sema kipato yangu bado ni kidogo. Unapata tu kitu kidogo, unatia ingine kwingine, utapata kitu ya mzuri. Historia ya huyu kijana inatupatia mambo mingi, inatukumbusha na mambo mingi pia vile, sababu tunaona kazi yenye alikuwa anafanya ya kuloba samaki inampatia kazi ya bien, anaanja ishi maisha ya kuishi musandri vile, anakula vitu vya bien, hana difficulté tena kumaisha. Naona tena hii simba itanirarua kabisa, inakuwa matata kweli, ntaweza kupigana kweli? Lifoni ende kule, imepita wapi? Inakuwa makali kweli, jo ile kule. Unaona kijana akipambana hizi na simba, yeye ile tu ilikuwa maisha yake ya shamba, alikuwa muhindaji wa kukoloba samaki na vitu vingine vingine, maisha yake ile ndiyo hivyo. Tunaona hapa akipambana na simba, akitega mitego, akizani kwamba atapata nadi kitu kidogo cha kumsaidia kwa maisha yake huko shambani, sababu hata chuvi kupata ni matata sana huko kwake. Ndio maana tukiona hapa akijisaidia na mambo ingine ingine ya kutega samaki. Leo nachoka kweli, natega mitego nyingi. Kesho lendi naomba samedi nifike hapa niangalie kama mitego yangu inakuwa namna gani. Maana hapa leo nimejitahidi kutega mizuri kabisa, nimetega vizuri sana. Nabidi kabisa hata na mimi hii mitego 10 ambayo nimetega kwa siku ya leo, hata 5 au 6 iweze kukamata na mimi niweze kuburudika kwa siku ya leo. Maana mimi naishi huku peke yangu, hata siku fete ikafika sijuake mawingu hata haini sinyale kama fete leo ilifika, sababu nasikia kwamba batu banaishi kule mbali, yeye anaishi kule shambani ye peke, hana mtu wa kumsaidia kwa kusema leo wanasema iko siku ya fete ya Noele au Pake au Bonane, yeye hajuake ile. Hata dimashe ikafika, mambo ya kanisa ni mambo gani? Mimi sijuake ile mambo. Unageni niambia habari gani? Pasteri, rudia kule na Biblia yako. Pasteri akamtokelea, anaweza akamwambia hiyo mambo, sababu yeye haelewi mambo ya Biblia hiyo, sababu hata akishika Biblia hiyo anaona kwamba ni makaratasi. Yale ndiyo yalikuwa maisha yake ya shambani, akitega kule mitego, akiloba samaki, akipanda na vitu vidogo vidogo, vitunguu, vinyanyanyanya, vishuu. Ila sababu yeye anajua kupalulia ile bashu, ilikuwa ikikomala hata bila kutia dawa kupope. Alikuwa hana pulverisateur, alikuwa tu akimwagililia na mlonge. Hii ni histoire, yani hadisi. Yeye alikuwa kama mhundaji wa nyama, akapata maisha bie, akafurahi kabisa na maisha yenye anapata. Alitoka shambani ameenda Kusandreville, akafurahia maisha ya pale Kusandreville, akabakia tu pale pale, maisha kikakuwa bie. Ile ndio histoire yake. Antuka je dis merci pona bino nyonso mozosala mosala, je dis merci pona bino nyonso. Mimi nasema merci kwa nyinyi wote wenye mko nafanya kazi, mimi nasema asante kwa nyinyi wote, maana kazi ambayo mnafanya inatusaidia sisi wote. Nashukuru walimaji wa cordonnier, watu ambao wanajenga banyumba. Je dis merci pona bino nyonso, nalingi bino pe mingi. Watu wa Masereka wanatulimia shu, tunafurahi sana. Nawapenda sana vile sababu mnatuletea chakula, tunafurahi sana. Leo nilioa mitego yangu leo kweli nikamata kweli. Leo nafurahi sana. Hapa kabisa leo naona kabisa roho na mie nakumbukwa leo mitego yangu yote inakamata leo kabisa, niko na furaha sana kwenye kabisa leo. Naomba hata nitafute kafazi mwa nikale nikunya taka mnywaso kidogo kidogo, maana hizi miba zinatutobola kweli, visomeria miti kutuchoma choma, nduke naona pumbuzikie kwanza hapa kidogo. Leo jua inawaka kweli.
Leo ni kukimbizana leo kabisa. Umata na mimi leo nishaua na vingine visiku vimepita. Nilikuwa natoka tu kapa kapa, unatega wapi? Hata samaki nazo nazishagopa butemba, unaloba unatupa butemba mumai inatoka murwasi, manake nusha kama grave unaenda nero ndaishi kuna muna gani sina huku kusema mbu pale ndio kwenye utalema. Unaona kazi yangu tu ni kuhindana tu na hizi manyama huku, samaki kama haikukamata mubutimba, basi. Leo kabisa sitakawia tena hapa tu, naomba nidie mbio juu niende tayarisha hizi manyama zenye niliua na hizi masamaki nizitie hata kujua juu leo tunabahatika juu na waka before nidie angalia gisi ya kuaranje hizi masamaki na zingine nitajujisha juu ni za mingi, sunaona zitatapasha toka kolare. Nero juu masamaki yenyewe ni za mingi. Kama tungelikuwa sie bade, kumbe mwingine angebeba mule lusaki na mimi mkale kamalete. Ndazibeba tumie peke basi, na mimi ndafanya nini? Masamaki nyeta kama ni za tro tu ndazibeba mie peke, acha damage haizi boya kumemewa ile tutadia nayo yote. Nero hapa tu ninachunga tu ka nipumzike kidogo, nidie beba vile vya samaki nidie navyo motrao zikitoka kolare ndafata na pei kule mapano bibo tapei pano Butembo na bateri na mimi nakuwa nakia waka huku. Kijana vile alikuwa anasema kule ase naye atanunua pano anawakisha ile pori yote joma ile masimba zinakuwa na shangala sasa sie tunaishiki mushamba namna gani tena vile inakia fika huku vile ndio alikuwa anasema sasa mbona simba zinashangala zinamshangalia yeye mwenyewe pale, maana zinaona mwangaza isha kwa tena ya mingi ya kupitizia. Sasa zinashangala zise hata kama jua na wakaka hata yako na mwangaza saa hii juu usiku kule tu ni giza na giza. Jo kabile kanadie kasa na mwatahe hata nidia ranje masamaki amua nizipeleke muvile julare nyitatoka zitanisaidia. Masimba mwenyewe nazo ndio zile kule zishafata zinakamwa zote. Akabile kinye tulishike nako huku kasha kwa namna gani kwe kashafata tulete clearage ya mwera moya pata hivi nazo zishafata zinakamwa zote. Malgré na sisi tunaishiki huku muvesaka me tunaona gisi mwangaza inatokelea huku itacha banatuvare hakuna tena kwa kuzistaba, manake tu mwangaza isha kwa tu mchana kama busiku vileleni. Aye tena na mimi ndakwenda loba na kashinele kwe kashinele sina sikia mbu kule mtrao kwa kutakata ndio kwenye watu wote wanavala kashinele kana bile kanasema kasa hata nami wakutega samaki kwanza niko kumie peke nirotera nivale kashinele namna gani na kavala mbona njoka kanaleta kwa tashalere kashinele mwenyewe katakuwa tutamusha kweli unakavala tu deju nasikia tu chaka deja danze danze kabile kasa na mimi trahi ndi sina kwa kushikachire acha nende jifunje kumazoa nifanye hatari zoa jua nasemaka mbona mishipa nayo kama haunyoroshe napasha jigunja na ungali mjene nero kabile njo maana kanadie kule fore kiko jo kiko kule yako peke kanajifunja funja tu kule hisandu kana katakata hibagrand chape hirulo maisha yako tunjo ile kule kanaishi kule yako peke nero jua kuishi yako huku ako kanaishi kwa kupeke madoha na machui na masimba zilikuwa na zishaka kakamwera zete ibwa kanako hakaonake kwenye watu wengine biko kwe kashaka jishega tu kuishi ako huku ako peke ni namna gani kwe au kana kona zizibia juu na kashaka jua giza kuongea nazo mumikono kasa mie maisha yangu tu ni ya huku ya kuhinda nyama au kutega na kuroba samaki kana hiadrese kale so naona kale kalishamba angu pale nishapanda mohishu hinyanya hishu flere mihogo njo ile na matunda njuzi kwanja zinala huku si tunazikulaka limwa na nyie na hendege hiti ni vile njo tunajua joko kalikuwa na kashakishi tu maisha fore na kashaka zoeana nayo kule kinaishi tu kule vile. Nero kabile nye kalibahatika kulogota diama mukumuhile ishu fleri yake hinyanya helenga kakafata kanaumba mutrao wakadie kapokea mutrao na diamambo kabile kana vene na hii diama namna gani sababu patro ya magari ndio vinafika upa na diama kusema zibise vinatoka Makambala vingine vinatoka kule chini maka kapetika na vene tu namna gani tena ere na haya koka watu wanafikaka kubiro na onzere kana bimazuna diama hapa watu wakasema kati mie nimefika mutrao hakuna tena kuzonga kule ndi maisha njoi kizungu tunatafutaka njoi ichi hakiwezi rudia tena mufore ache mutrao kiko naona magari manyumba za bibibie kanaona kwenye watoto wanachezeaka Kanaona kati oh, maisha njoo hii. Ila nyama yenye nilikuwa naishi nayo kule fore sitarudiaka tena kule. Kakafata kana kaikala kase nipumzikie kwanza hapa kwanza, maana hapa mimi naona ni safi kabisa, hewa ya bie, mvua ikanyesha mnaingia mnyumba miako kule, mvua ikanyesha kataingia wapi? Kanabakia tu kule movesozi njo kalilogotaka diamamu hihi hilenga na himatungulu wana kana gizi watu walikostatia ka chindege njo chilikuwa kana logota logota mchanga na kukula kuhinyumu, njo jamaa ikajitia yulu kumuchanga, njo kukanakia pale mulile lishamba kuyeka talenga kana logota diama kanipeleka muvile bana confirme ke ni diama, kakakuwa katajiri. Sasa kanaishi muvile, kanaishi bia kanako kanamiliki manyumba na magari sawasawa na wengine. Kale kabili ka kidogo